Yes, bwana, mpira wa miguu umeendelea kutoa shavu kwa wasanii na hii ni kutokana na invitation ambazo wasanii wamekuwa wakizipokea ili kwenda kufanya performance kubwa kubwa katika matukio makubwa ya kimpira wa miguu hapa duniani. Na hapa hutomwacha kumzungumzia Davido ambaye yeye alifanya performance katika kombe la dunia lililopita la mwaka 2022 lililofanyika pale nchini Qatar, au sio? Na kuna exclusive ambayo tuliipata kupitia show hii, na hiyo ni baadaye tu ya Davido kushuka stejini baada ya kuwa amefanya performance hiyo kali sana pale mjini Qatar. Je, WhatsApp exclusive hiyo ni ipi ambayo Davido ameitoa, na je hii ina impact gani katika yale ambayo tunaendelea kuzungumza baina ya vita yake yeye pamoja na mahasimu wake wawili Wizkid pamoja na Burna Boy? Nipo hapa kujuza hayo yote, lakini kabla ya kuanza, gusa alama ya kengele, gusa alama iliyoandikwa subscribe hapo chini kama hujafanya hivyo, kwa maana ya kwamba usubscribe hapo chini, lakini pia hakikisha kwamba una like video hii na kuendelea kucomment ili usipitwe na mastori mazuri kama haya. Hii ni The Highlands Creations East Africa, kana mimi Southboy niko hapa kuhakikisha upitwe na mastori exclusive kabisa kupitia The Highlands Creation East Africa. Now tukidive in back katika story yetu ambayo inamhusu Davido ambaye yeye amekuwa ni moja kati ya watu ambao wana benefit sana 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 kupitia football. Why? Na hii ni kutokana na wingi wa matukio ambayo amekuwa invited ili kwenda kushow up na kufanya performance katika matukio makubwa ya mpira wa miguu. Na hapa hatuwezi kulisahau tukio kubwa zaidi la kimpira wa miguu ambapo zilikuwa zinafanyika sherehe ama tulikuwa tunafanya sherehe za kombe la dunia kwa mwaka 2022 pale nchini Qatar, Middle East, huko Mashariki ya Kati, ambako dunia yote ilikuwa ya masikio na macho yote hapo kule kujua nani ataibuka mshindi na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia wanamuziki walikaribishwa akiwemo Davido ambaye yeye alikuwa ameshiriki katika ile track ama ile official anthem ya kombe la dunia hilo, ambayo hii ilikuwa inajulikana kama Haya Haya au sio, au unaweza ukaita Better Together. Na hii huwa of course inaandaliwa chini ya uangalizi wa FIFA Sound, au sio? FIFA Sound ndio wanakuwa wanahakikisha mchongo unafanikiwa, na of course music yote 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 ambayo yanakuwa ni official theme, basi yanakuwa yanasimamiwa na FIFA Sound. Now track hii bwana ilitengenezwa na wasanii watatu ambao sio wengine bali ni Davido mwenyewe wa kwanza, lakini pia wa pili alikuwa ni Trinidad, au sio, Trinidad Cardona, au sio? Lakini pia kulikuwa kuna mwanadada Aisha, na hawa wasanii watatu ndio walioshirikiana kuitengeneza track hii ya Haya Haya ambayo ndio official track ama official sound track ya kombe la dunia la Qatar mwaka 2022 ambayo ilikuwa imetawaliwa zaidi na maadhi fulani hivi ya muziki wa Kiarabu. Now hii si story. Story hapa ni kuhusiana na swala zima la mtonyo ambao alilipwa Davido baada ya kufanya show hii, ambapo Davido katika post yake ambayo alishare, mashabiki kadhaa walipata kwa comment katika post hiyo ambayo wengi walikuwa wakimpongeza na of course wakifurahia juu ya achievement hiyo ambayo amepata Davido baada ya kupita kipindi kigumu kupozi muziki na vitu vingine kama hivyo. Lakini hapa kuna shabiki mmoja ambaye yeye alikuja kumkomentia hapa kitu ambacho inavyoonekana hakikumfurahisha Davido hata kidogo, kwa sababu shabiki huyu ambaye anaenda kwa jina la Ate Rosie of New York, au sio, Rosie of New York, ambaye yeye alisema why you the panic 003, akaweka vielezo viwili. Hii 003 ni code ambayo inamaanisha kwamba katika wale wasanii watatu wakubwa wa Afrika ama Nigeria, kwa maana ya kwamba Davido, Wizkid na Burna Boy, Davido yeye ni 003, kwamba yeye ni wa mwisho ambaye ni watatu. Na kama tunavyojua Davido anapenda kujiita 001, OBO 001, au sio, kana kwamba kwa yeye ni namba moja, lakini huyu alimshusha na kumdowngrade kumwambia kwamba yeye ni watatu, ambapo Davido hakusita kumreply pale chini akamwambia panic, akiwa na alama ya kumuuliza kwamba nimepanic. Anasema I made over $1 million today. Hiyo inamaanisha kwamba Davido alitengeneza kiasi cha dola milioni 1 na zaidi kwa siku hiyo ambayo alifanya performance yake huko mchini Qatar. So that means kwamba katika performance hii Davido alilipwa zaidi ya milioni 1 dola za Kimarekani. How was your day? Hapa anamaanisha kwamba kama mimi nimetengeneza milioni 1 kwa siku, dola milioni 1 kwa siku, wewe utengeneza shilingi ngapi? Yaani siku yako ilikuwaje? Akiwa anamuuliza kwa kumkejeli pia, baada ya yeye kumkejeli kama amepanic, lakini pia ni namba 3. Na hii inamaanisha kwamba Davido alipokea mtonyo mrefu sana katika performance ambayo alifanya pale nchini Qatar katika sherehe za kombe la dunia. Wapo mashabiki wa Davido ambao wenyewe hawaamini kwamba ilikuwa ni milioni 1 kwa sababu wao walikuwa wana tweet na kusema kwamba Davido amepokea zaidi ya dola za Kimarekani milioni 10 mpaka 20, hapo ina range hapo hivyo. So that means kwamba Davido huenda akalipokea pesa nyingi zaidi ya hii ambayo amehitaji hapa, lakini sidhani kama inaweza ikafika 10 mpaka 20 kwa sababu That's too much money for a performance. Kama unavyojua wasanii hawalipwi pesa nyingi kiasi hicho. Kama kina Beyonce tu wenyewe wanalipwa pesa za kawaida, of course milioni 10 inaweza sifike milioni 4, 5, 6 hapo hivyo na range hapo, lakini huku kwenye 10 mpaka 20 kwa Davido, I'm not sure, but still inawezekana. So that's what's up kuhusiana na performance ambayo alifanya Davido na mtonyo ambao alilipwa. Hii ni The Highlands Creations East Africa Updates na mimi ni Southboy. Hakikisha una subscribe hapa na kulike, usahau comment pia na kushare na marafiki. Thank you so much kwa kusikiliza hii tena. Until next time.